Habari za saa hizi. Katika magazeti na kwenye mitandao leo kulikuwa na habari kuwa kuna chama kinachoitwa Umoja Party, na chama hicho kuhusishwa na watu ambao wanazipenda sera za Magufuli, na chama hicho kilikuwa kina nembo ya chama chao pamoja na picha ya Rais Magufuli. Sasa msajili wa vyama nchini, ofisi ya msajili wa vyama nchini imetoa taarifa hii kuhusu chama hicho na ninakusomea kama ifuatavyo. Taarifa kwa umma. Maombi ya usajili wa muda wa chama cha siasa cha Umoja Party. Leo tarehe 19 Aprili mwaka 2022, baadhi ya vyombo vya habari vya hapa nchini vimeelezea kuwa chama cha siasa cha Umoja Party kimepata usajili wa muda. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa tunatumia fursa hii kuwafahamisha kuwa chama hicho cha siasa kimewasilisha maombi ya usajili na muda wa maombi hayo yanafanyiwa kazi, hivyo bado hakijapatiwa usajili wa muda. Vile vile kuna picha katika mitandao ya kijamii na watu wanaosemekana kuwa ni wanachama wa chama hicho wakionekana wamevaa fulana zenye bendera ya chama hicho na picha ya kiongozi ambaye si mwanachama wao. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatumia fursa hii pia kuwakumbusha wanaotengeneza na wanaovaa fulana hizo na Watanzania wote kwa ujumla ni kuwa ni kosa la kisheria kwa taasisi yoyote kufanya kazi kama chama cha siasa wakati sio chama cha siasa kilichosajiliwa. Kwa maana hiyo, ni kosa kwa chama cha siasa kilichowasilisha maombi ya usajili wa muda kufanya kazi kama chama cha siasa wakati hakijapewa cheti cha usajili wa muda. Kifungu husika cha sheria ya vyama vya siasa sura ya 258 kinaeleza ifuatavyo, na nukuu: No organization shall operate or function as a political party unless it has been registered in accordance with the provision of this act. Yaani hakuna taasisi ambayo itafanya kazi kama chama cha siasa kama bado haijasajiliwa kwa mujibu wa sheria hii. Hivyo mtu yeyote anayefanya siasa kwa kutumia jina la Umoja Party, bendera, nembo au alama yoyote ya chama hicho anakiuka sheria na anapasa kuacha mara moja. Aidha, waanzilishi wa chama hicho wanashauriwa kuendelea kufuatilia maombi ya usajili wa muda waliyowasilisha. Imetolewa na Sisti Nyahoza tarehe 19 mwezi wa Aprili mwaka 2022.